Ambiwa hilo ni zuio tayari. Maana kwa lugha nyepesi, huyo Yesu unayemtafuta hana faida, ni bora umwache.
Tuna marafiki wengi kwenye maisha ambao tunafikiri ni marafiki wa kimungu, lakini wameletwa kama mazuio ya kiroho. Tuna watu wengi wametuzunguka kwenye maisha, lakini wameletwa kama mazuio ya kiroho. Yaani kuna watu ambao kwa sababu ya urafiki wako na yeye huwezi kupenya kiroho. Hata uombeje, hata unene kwa lugha, hata ulale kanisani, kwa sababu ndani yao wana mazuio. Kuna watu wengi walipoolewa wakaacha kuimba, kile kipawa kikaondoka, ile neema ikaondoka. Wengine walipooa neema ya Mungu ikapotea ndani yao, kwa sababu sio kila muoaji anaoa mtu sahihi. Wengine wanaoa mazuio au wanaolewa na mazuio. Kuna wengine walipoolewa waliacha kuabudu sehemu fulani au waliacha ibada sehemu fulani kwa sababu ameoa zuio. Yezebel alikuwa zuio kwa mume wake mfalme. Ahabu yeye ndiye alikuwa mkuu anayepaswa kusikilizwa, lakini alipomwoa mke anaitwa Yezebel, Ahabu hakuwa tena na kauli yoyote juu ya nchi, juu ya taifa, juu ya Mungu, kwa sababu mke anayeishi naye ni zuio. Mungu anamwambia Ibrahim, siku ukiachana na ndugu yako ndipo nitakubariki. Na alipoachana kweli akambariki. Kwa sababu kuna watu ni zuio, huwezi kuwajua, lakini utaona mabadiliko. Ukiwa na rafiki wa kiroho ambaye badala akutie moyo kumtafuta Mungu, yeye anakuletea maneno ya kukatisha tamaa, kukusababisha uone kama wokovu ni mbaya, kama watumishi ni wabaya, kama makanisa ni mabaya, huyo ni zuio. Ndio maana anashtuka, anawaambia hao watu, mbona mlikuwa mnapiga mbio vizuri? Nini kimewavamia? Nani amewazuia? Aha. Kwa hiyo haongei kwa hisia, anaongea akijua ukweli kwamba hawa watu tayari.
Mwangalie mwenzako, mwambie una wewe tayari nini? Umeshazuia. Maana unaweza ukawa kanisani lakini umeshazuiwa kupokea. Hivi ngoja nikupe siri, ngoja nikwambie ukweli. Mfano ambao uko hai wa hapa hapa kanisani. Mtu mmoja, ilikuwa ni siku ambao tulikuwa na event fulani hivi ya kinabii. Nikaita, nikasema sijui ilikuwa prophetic nini. Ilikuwa prophetic dinner, I don't remember. Lakini mwanamke mmoja akamfuata mwenzake ambaye at least maisha yake kidogo ana maisha ya kubadilisha mboga hivi. Hallelujah. Ana viela vya kubadilisha mboga kidogo, ana afadhali. Akamwambia, leo usije kwa sababu nimeambiwa nikupe taarifa kwamba ili tukio haupaswi kuwepo. Akamwambiaje, mimi nitakuja tu hata kama nabii atanifukuza nitafanya nini? Kwa nini anizuie? Hallelujah. Akaja akatoa hela mara 4 ya yule aliyekuwa anamzuia. Mara ngapi? Mara 4. Huyo ni wa kwanza. Mwingine nafikiri kiongozi anamfahamu pale, mchungaji. Mmoja akawa anataka kuchangia fedha hapa kanisani. Kwenye kiti niliita watu wenye kiasi fulani. Mwenzake akamwambia, we, hiyo hela yako ina kazi ni sukae. Na akamkalisha kweli. Mwangalie mwenzako, mwambie unaweza ukawa umekaa na zuio. Sema leo napiga.
Sema leo nafumua. Sema leo nabomoa.
Hallelujah. Sidhani kama huku leo hapo mazuio, lakini kuna kitu Ambacho kinaitwa zuio huwa kinakuzuia sio kwa mambo mabaya, inakuzuia kwa mambo mazuri, yaani inakuzuia kwa mambo mema. Inakuambia sasa, wewe ukitoa hiyo 100,000 ya kazi gani? Wewe sasa ukiamini kila siku ibada ya kazi gani? Sasa wewe ukiwa unaabudu tu kwenye madhabahu moja ya nini? Na kuna marafiki wa kila namna katika wokovu, wako wa kila aina, wako ambao wameshindikana, yani hawaambilizilekagi, hawaambilikalagi, hata uongeje hawatakuelewa na watabaki. Unajua kila kanisa na kila mchungaji ana watu ambao hawezi kuwauliza chochote, kwa sababu alishawahi kuuliza mpaka akachoka. Kwa akasema sasa vyovyote itakavyokuwa iwe hivyo hivyo. Kwa hiyo kesho unaweza ukamkuta Tarangire, kesho kutwa yuko Mbuguni, kesho kutwa yuko kwa hiyo na yeye. Unajua kuna wakati unakubali kuishi na mnafiki kinafiki ili mambo yafanye nini? Yaende. Usimkwaze na yasikukwaze. Haleluya. Yaani unaishi na mnafiki kinafiki, na tunaweza sana. Emmanuel.
Kwa sababu kuna watu wamewekewa mazuio. Yaani kuna mtu amekaa hapa kwenye viti, lakini madhabahu mwisho wa kanisa kwake ni hapa. Hana neema ya kuvuka kuingia patakatifu. Hata akileta sadaka analeta, anaonekana amevuka hapa, lakini kwenye ulimwengu wa roho hajavuka hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo aliyonayo moyoni.